Yes, bwana ST Bongo tumemkamata mwanadada Chanuo ambaye anafanya vizuri sana kwenye series za Kombolela na vitu vingine pia. Sasa hivi namuona kama content creator anaondoka vizuri huko mjini. Habari?
Salama mama, mzima kabisa.
Mzima? Nafurahi uwepo wako kwenye Kombolela.
Asante bebi wangu.
Sawa. Kombolela ni series ambayo inafahamika sana. Imekuwa na mashabiki wengi sana. Mafanikio gani kwa haraka haraka unaweza kuniambia, kutokana nimeonekana kwenye Kombolela najivunia kwanza. Haya ni mafanikio haya na haya, wengine magari, wengine manyumba. Kwako wewe ikoje?
Mafanikio hayatangazwi kwa sababu kwanza kuna husda, kuna vitu vingi sasa hivi. Lakini ni tamthilia ambayo imenipa vitu vingi sana, afu vikubwa na vizuri ambavyo najivunia. Yaani hakuna kazi iliyonipa mafanikio kama Kombolela. Nisiwe mnafiki toka nimeanza sanaa. Yeah, kwa hiyo ni kazi yangu kubwa. Kama mafanikio mengine ambayo yanapaswa kuonekana, watayaona, hamna shida. Wakae karibu na Instagram yangu.
Hivi kwenye sekta ya uigizaji, uigizaji ni kitu ambacho kimekupa mafanikio makubwa hasa kwenye maisha yako au ni kuna kazi zingine behind the kitu ambacho sisi tunakuona wananchi au mashabiki zako?
Kuna kazi zangu nafanya mwenyewe binafsi, lakini kazi ambayo inanipa pesa, maendeleo ambayo niko nayo ni sanaa. Mimi toka mdogo niko kwenye sanaa mpaka hivi nilipofikia.
Tangia mdogo.
Toka niko mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanisaidia sana, kinanivusha sana kwenye maisha yangu. Ni kazi niliyoichagua yani.
Hivi ni ndoto yako siku moja kuja kujenga nyumba kupitia sanaa hii au kununua gari kali kupitia sanaa hii ya uigizaji?
Tayari nitamaliza Mungu akijalia.
Tayari?
Kupitia sanaa ya.
Kwa hiyo unamaanisha ushaanza kujenga jenga hapo nyumba.
No comment.
Hivi unakuwa unajisikiaje hasa wasanii mnapokuwa mnapata mafanikio na mnakuja kwa expose au kuwaonesha mashabiki zenu kwamba huenda sisi tunachokifanya hiki kinatulipa? Mfano Nana Dolls ameweza kutupostia nyumba yake nzuri, gari, lakini watu wanakuja na mitazamo tofauti, na ukiangalia kwamba ni msichana, watu oh, wanatumia uke wao, wanamke wake kupata vitu kama hivyo, sio sanaa inalipa hivyo. Wewe ukiwa ni mwigizaji ambaye umeanza sanaa tangia mdogo, unaweza kuongea kitu gani hasa kwa mashabiki wanavyokuwa na relate kwenu kwa mitazamo tofauti kama hiyo?
Ni kila mtu na mtazamo wake. Unajua sisi ni vioo eh. Kwa kama ni vioo, kila mtu anaweza kuongea anachokiweza. Ndio maana unaona kuna mtu mwingine anataka kuonesha vitu vyake. Kwa sababu sisi tunaonesha ili wachukue mifano kwetu. Lakini ndio kama hivyo mtu anatukana, unaelewa? Ndio hapo hapo tunaongea kama kuna husda. Unaelewa? Hiyo ni husda. Yaani mtu aposti ili nyie mpate ile motisha na nyie ya kufanya, mnaanza kumtukana. Umeelewa? Kwa hiyo kama unamtukana ina maana wewe una husda, huwezi hata kumwambia basi hongera au umefanikiwa bado mdogo, unaanza kumuongelea maneno ya ajabu. Ina maana hiyo ni husda, ndio maana nikakwambia wataona mimi kama nitataka kuonesha.
Lakini ni kweli sanaa inalipa kiasi hicho mpaka tunaona wasanii wa kike mnanunua magari makali, marenji na majumba kama hayo?
Inalipa sana. Inategemea unaitumiaje, ila inalipa sana.
Ha? Kwamba unasema unategemea na watumiaji, wengine wanaitumiaje?
Kila mtu ana utumiaji wake, kila mtu ana pesa yake anaolipwa. Inategemea utaongea vipi na bosi, inategemea kiwango chako cha kulipwa ni kipi, bajeti zako zikoje. Kwa hiyo unaweza ukalipwa hela nyingi na usiweze kununua gari kwa sababu unakuwa na vitu vingi unavifanya, sio lazima gari, unajua ndo mafanikio eh. Yeah.
Chanuo, moja ya clip ambayo ilitrend sana, ulionekana upo location, lakini uko kama unafanya scene ambayo ilibidi wewe umbebe nyoka. Ulionekana umeogopa sana, ni kitu kama ambacho kilikuwa kigeni kwako, ilienda viral sana. Nataka kupata experience yako wewe na mnyama nyoka, ilikuwaje? Mbona ulikuwa unaogopa vile, hujawahi kumuona nyoka au ilikuwaje mpaka kuwa na moment kama hii?
Ni mdudu ambaye simpendi wala sijawahi kumpenda. Yaani hata kumuona hivi kwenye TV sipendi kumuona. Kwa hiyo ile scene ilikuwa ni ngumu kwa sababu hata ule nyoka nilitakiwa nimbebe. Ila ilishindikana kwa kuwa nilipoteza nguvu. Nilikuwa sina nguvu kabisa, kwanza nililia siku nzima. Kwa hiyo ni scene ngumu sana na ni kitu ambacho katika maisha yangu ndio kitu ninachokiogopa, afu nikakutana nacho hivi. Ila siwezi pia kumlaumu mwandishi, ndo alitaka hivyo. Na nashukuru Mungu ilienda kama ilivyotakiwa.
Comment ya aliyekuwa mume wako Madebe kwamba kwa nini unaogopa nyoka kati wewe mwenyewe ni nyoka, kama alikuwa anafananisha fulani hivi, ulipokeaje kwanza wewe na ulijisikiaje? Labda let's say ni mtu ambaye wewe unafanya maisha yako na yeye anafanya maisha yake, lakini bado ni mtu ambaye anapia kwenye vitu vyako vya kila siku kama posti kama vile na mna mashabiki nyinyi.
Yaani mimi sijapokea chochote. Mimi sasa hivi nilipofikia, yaani mtu ukiniita nyoka, ukiniita kenge, yaani kokote unaponiweka mimi nakaa. Kwa sababu hata nifanye mazuri hamna mtu atatokea kunisifia kama sijajisifia. Umeelewa eh? Zaidi ya Mungu anayeona, wengine acha waniite vyovyote. Sijali kwa sababu binadamu ndo wako hivyo.
Hatumuonagi Chanuo akicomment kwa Madebe au kumuongelea engo yoyote, lakini Madebe sio mara moja. Hii ikoje? Labda
Kwa sababu sina tena kazi naye, nitamkomentia nini? Natafuta nini mpaka ni comment?
inakuwa inakuumizaga labda yeye anavyokuwa anaongea tofauti juu yako.
Siumii chochote.
Ushawahi kumtafuta kumwambia chochote?
Kwa nini nifanye hivyo? Kwani yeye hajitambui? Yeye sio mkubwa?
Kwa hiyo yeye anachojisikia kuongea aongee kuhusu mimi.
Lakini maongezi, mawasiliano kawaida mnayo kama mzazi mwenzako.
Kwa nini?
Si mna watoto nyinyi?
Ninategemea sasa. Kwa hiyo
Malezi, katika malezi labda mtoto anaumwa anahitajika hela, yani kama baba vile.
tusiongelee hayo. Watoto wangu ni wa kwangu na napambana sana. Si unaniona?
Ina maana hata kuwahudumia watoto labda hakuna yale matumizi, zile pesa labda za shule, ada, vyakula.
Napambana sana mwenyewe.
Kama single mother,
Yaani najitahidi, Mwenyezi Mungu kanijalia kwa hilo. Kwa hiyo yani si yani maneno yanao unasema maneno yanatumwa ni mengi mabaya. Kwa hiyo mimi siogopi chochote na napambania watoto wangu mwenyewe. Unaelewa?
kwamba watoto wako unawalea wewe mwenyewe.
Sasa kama jamani mtu atakuletea maneno mabaya, watoto wanaweza kuwatreat vizuri?
Wanawake wenzako wanaenda ustawi wa jamii kushtaki bwana, kuhitaji labda huduma za kama baba mzazi na vitu kama hivyo, wewe huna hizo.
Kwa sababu wanajua kama tulifanya nini mpaka tukapata watoto. Sasa niende kwenda kuanza kushtaki kuwasumbua watu, kwani hajitambui kama ni baba? Siku akijitambua atahudumia watoto wake, hajitambui basi tuishi hivyo. Kila mtu ana nafasi yake. Atakapofikia hatua akisema sasa nataka niwalee mimi, atawalea. Lakini kwa kipindi ambacho ninaweza, siwezi kupigizana kelele na mtu mzima ambaye tulipanga vizuri kwamba tunataka sasa kupata watoto, tunataka kufanya hivi. Ni baba akijisikia kuhudumia, asipojisikia pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Haninyimi riziki ya wanangu kula.
Mzigo wa kuelemei labda.
Mzigo wa nini? Tembo toka lini akashindwa na mkonga wake ndugu yangu?
Acha.
Mimi hawanishinde ndugu yangu wa watoto.
Unaweza kuambia neno gani wanawake wale ambao wanakuwa wanasema wanawake kama wanaume kama watufanyia mfumo dume, watu wanatuzalisha, watulelei watoto na vitu kama hivyo, wanatukimbia.
Ile ni kukomoa. Wanaume wanapenda kutukomoa, ni ukiachana naye anataka uteseke, yani watoto wanakususia kupi hela, ili mradi tu yani utaabike. Lakini Mungu anapoamua kufungua milango yake, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana muda wake. Umeelewa? Sasa mimi nimechagua vita kunichagua mimi. Kwa hiyo mimi niko salama sana, nawaambia tu wanawake wenzangu ambao wanapitia hivyo vitu. Mimi kwangu sio vigumu, yani kitu kama hicho wanapitia labda wakaze boot, kwa sababu unaweza ukazaa na mtu afu mtu akafa ukaachia watoto, utaleaje? Kwa hiyo ukitelekezwa hivyo watoto, jifanye kama kafa. Wewe nini wewe?
Chanuo, lakini unajua yule ni mzazi mwenzako, ikitokea akisema bwana tu yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo mamangu, tukae chini tuendeleze familia yetu.
Ah, kasitaki interview tena. Nenda familia naenda nayo wapi? Sina pa kwenda naye bwana wewe. Ah.
Chanuo, kwenye nyota ya ndoa kama hauna hivi, tunaona mambo ya mke wa pili huku kwa Tunda Man, tunaona mambo juu juu, nini kinachoendelea?
Mambo bulbul, yani mwenyewe maisha yangu siyaelewi. Yananichanganya hivyo hivyo kama nyie.
Tunasikia Tunda Man ndoa ilipita, lakini mambo yakabadilika, mmeshindwana, shida nini?
Sina hata cha kuongea.
Tunda Man,
Ni msanii huyo.
penzi lilidumu kwa muda gani?
Sikumbuki hata.
Acha.
Yaani nyinyi wanaume mnavyochezea wanawake na mimi sasa hivi nipo hivyo. Yaani mnavyotaka nataka.
Nyinyi mnatuchezea sisi sasa hivi.
Yaani mwendo muone maumivu tunayapitia. Kwa ukija kwa njia ya kunichezea na kuchezea. Ukija kwa njia tukae tupumzishane, maisha yaende tuzeeke. Tunazeeka babangu. Ila sasa hivi mnavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo.
Upo kwenye mahusiano lakini
Yako lele lele.
ndoa lini?
Ndoa ni shani za Mungu eh. Kwa hiyo ikitokea nitaolewa. Kama haijatokea basi nitastaafu hivi hivi, nitafanyaje?
Yaani umuoni wale uko naye kwenye mahusiano, future ya ndoa kabisa, uone ndoa?
Huyo Mnyamwezi wewe mwache basi, muongelee kwanza. Nitakuja kukupa story yake siku nyingine.
Mnyamwezi. Unasema kwamba
Yaani huyo jini langu kabisa.
acha bwana.
Huyo damu zinaenda kama yeye group O, mimi group O.
Hem, nipe sifa zake ingawa tumjui. Ni star lakini sio mtu maarufu.
Aka. Hapana.
Tupe sifa zake basi za shemeji.
Mrefu, mweusi, ana akili. Anajali bwana wewe.
Wanaume weusi. Wanaume weusi vipendeleo vyako sana.
Yeah, anaheshimu sana wanawake. Mimi napenda mwanaume anayeheshimu mwanamke. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa ambayo nilimpa ndio inaonifanya nimpende sana.
Basi Chanuo, mimi nikushukuru sana, na kipi ambacho tunawaaga mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, pia hata kwenye series zako ambazo zinaonekana mbalimbali.
Nawapenda sana waendelee kunisupport kwa sababu bila wao mimi sio chochote kiukweli. Yaani wao wakisupport ndio mimi naona ndio vile mtaona sana nimenunua na mimi gari na chambwa. Umeelewa vizuri? Kwa mashabiki zangu ni kila kitu kwenye maisha yangu, waendelee kunisupport. Yeah.
Nasikia ukaingia kwenye mahusiano na kijana Navio yule naye ukamwacha.
Nani huyo?
Yule mchekeshaji yule Instagram. Ndugu ya Chenjeu.
Mdogo wangu yule.
Acha. Mbona kama kwa tupostia mapicha picha Instagram mara sijui X.
Si ndio nimekwambia kila mtu ana njia yake ya kutumia mtandao. Kwa hiyo njia zake zilikuwa ni hivyo. Huwezi kumkataza mtu.
Hebu mimi kushukuru sana kwa time yako Chanuo.
Asante sana babe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.